Naitwa Donald Karume. Karume,
Donald Karume. Donald Karume. Dini yako?
mwanafunzi wa Yesu.
Mwanafunzi wa Yesu. Swali lako?
Swali langu napenda kuuliza, kwa nini mnakula ngamia lakini nguruwe hamli?
Ehe. Sallallahu ala Muhammad. Swali zuri hilo. Kwa nini Waislamu mnakula ngamia alafu nguruwe hamli? Si ndio hivyo? Safi sana. Ustadhi Mazinge. Kwa nini tunakula ngamia, nguruwe hatuli? Ndugu yangu, jina lako nani?
Donald.
Wewe ni Mkristo?
Hapana,
Ni dini gani?
mwanafunzi wa Yesu.
Mwanafunzi wa Yesu. 12 Mathayo
Mathayo 12.
12.
Huyu mwanafunzi wa Yesu ninamsifu huyu mwanafunzi natokea Makanyeni hapa.
Wewe mwanafunzi wa Yesu. Mwana yaani Yesu awe na wanafunzi mpaka Mwanza. Yaani mna vichekesho nyie.
Inasema
Maana atasaisha madaftari mpaka 12.
na majina ya mitume 12 ni haya. Wa kwanza Simeon aliyeitwa Petro, na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, Filipo wa Bartholomayo na Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Thadayo, Simeoni Mkananayo na Yuda Iskarioti, naye ndiye mwenye kumsaliti.
Ndio. Mpe maiki. Umeyasikia majina ya kina nani?
Ndiyo, ya mitume wa Yesu.
Wewe jina lako umelisikia hapo?
Alipo?
Alipo. Kwa hiyo yani wewe kusema uongo mchana ni kama kawaida.
Hapana, Mathayo 28:19.
Mathayo inasema enendeni katika mataifa yote mkawafanye watu kuwa kina nani?
28:19. Wanafunzi
Wanayeagizwa hapo ni kina nani?
mitume.
Mitume.
Ndiyo, ndiyo,
Ndio walifika kwako. Wanafunzi wa Yesu walikuja kwako.
waliendelea kueneza na kadri walivyoendelea mpaka na mimi nikafikiwa.
Haya, lete andiko hilo sasa.
Mathayo 28:19.
Haya, mpe huyo sasa.
28
We haya 11:3 Walawi.
11:3. Tuanzie 7 baba.
Anzia 7.
7. Na nguruwe, na nguruwe, kwa sababu yeye ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui.
Moja hiyo, mbili hiyo.
Yeye ni najisi kwenu,
Hebu mpe huyo. Kitu kikisikia najisi unakionaje?
Kichafu.
Kichafu. Mpe sasa huyo.
yeye ni najisi kwenu. Msile nyama yake wala msiguse mizoga yake.
Mpe. Kitabu gani hicho?
Mambo ya Walawi.
Kwa hiyo Biblia inawakataza Waislamu wasile nini?
Nguruwe
Wewe nguruwe umesema huli, sawa?
unakula, ndio
Unakula. Haya, lete andiko katika Biblia linalokuruhusu ule nguruwe, kwa sababu tumeona haya inayofanyeje?
inayokataza.
Haya, lete
Matendo sura ya 10.
Matendo sura ya 10 ngapi? Wewe unakula nguruwe kwa uso wako kwanza.
Kiti moto nguruwe, white pepper nguruwe, mbuzi Katoliki nguruwe.
Matendo sura ya 10 kuanzia mstari wa 4.
Haya, soma.
Nasema hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba. Yapata saa 6 ya mchana. Akaumwa na njaa sana, akataka kula, lakini alipokuwa akiandaa, roho yake ikazimia. Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa, wamo aina zote za wanyama wenye miguu minne na hao watambaao nao ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule. Lakini Petro akasema, acha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi. Sauti ikamjia mara pili ikimwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi. Jambo hili likatendeka mara tatu, kisha kile chombo kikatoweka kwenda mbinguni.
Sawa. Kilichotakaswa na Mungu ndiyo nguruwe katakaswa.
Kwa mujibu wa andiko, ndiyo
Wapi?
Timotheo
Umsaidia hino, wanamsaidia hawa.
Wewe haya. Wache wamsaidie. Nyie wote saidieni, kama mtapata nguruwe halali basi.
Kuna mwingine karusha dongo akasema halali hiyo.
Timotheo wa kwanza sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea.
Haya, soma.
Basi leo anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokelewe kwa shukrani na walio na imani na wenye kumjua hiyo kweli. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokelewa kwa shukrani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kuomba.
Ni kweli. Sawa. Sawa. Kila kilichotakaswa na Mungu kinahitajiwa kuliwa. Sasa nguruwe katakaswa, ndio swali liko hapo.
Anasema kila kiumbe cha Mungu ni kisafi, wala hakuna cha kukataliwa. Nguruwe ni kiumbe cha Mungu, sio kiumbe cha Mungu.
Hebu ngoja, huyo anaosema kila kiumbe cha Mungu nani?
Anasema Mungu.
Nani? Mungu ndio anasema. Kama anasema hapo Mungu, kila kiumbe cha Mungu ni Mungu gani? Na yeye Mungu
Hapa aliyoandika ni Timotheo.
ni Timotheo.
Ndio.
Timotheo ni Paulo. Paulo ndio anamwandikia Timotheo.
Ndio.
Sawa. Paulo ni mtume wa nani?
Ndio. Wa Yesu.
Wakorinto wa kwanza 15:9.
Maana mimi Paulo ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume, kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu.
Mpe maiki. Sasa Waislamu hawali nguruwe kwa sababu kwanza Biblia imewakataza. Pili, wewe nguruwe hujui.
Sawa.
Tuulize sisi waalimu.
Na ngamia.
Ngamia analiwa.
Kwa nini?
Kwa nini? Mpe huyo.
22:36.
Sikiliza andiko hilo 22:36. Maana hizo aya za haya hizo tunamwachia mwenyewe hizo. 22:36. Haya, fanya haraka.
20, angalia, sikiliza ndugu yetu mpendwa, sura ya Haji 22:36. Mwenyezi Mungu anatufahamisha na ngamia, na ngamia,
Mpe huyo kwanza. Na nini?
Ngamia,
na ng'ombe,
Mpe huyo. Na nini?
ng'ombe,
Mpe huyo.
na mbuzi,
Mpe. Na nini?
mbuzi
Mpe.
na kondoo wa sadaka
Mpe. Na kondoo nini?
wa sadaka
Mpe. Endelee.
tumekufanyieni kuwa katika alama ya dini ya Mwenyezi Mungu.
Mpe. Wote hao ni katika alama ya dini ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Mpe huyo sasa.
Kwa hao mnayo heri nyingi. Basi litajeni jina la Mwenyezi Mungu juu yao wasimamapo safu safu, na mnapowachinja na waangukapo ubavu.
Sawa.
Kuleni, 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 kuleni katika hao, na mlishe mafakiri wanaomba na wale wenye kulondealondea.
Rondea rondea.
Sawa.
Ngamia si haramu.
Turudi kwenye Mambo ya Walawi sura ya 11.
Subiri kwanza. Hebu subiri kwanza. Ngamia, wewe unasema ngamia haramu?
Ndio.
Wewe nitakupa andiko litakufanya ufikiri kama hujasilimu miaka 6, najibu upate. Ngamia si haramu. Unataka kunipeleka kule kwenye Walawi ionekane ngamia ni najisi, msiguse mizoga yao. Sawa.
Sawa.
Sasa swali linakuja, Yohana Mbatizaji unamkumbuka?
Ndio.
Alimbatiza nani?
Yesu
Kiunoni kwake alikuwa amevaa singa ya nini?
ya ngamia.
Kwa nini alivaa na yeye mtume wa Mungu na Mungu kaharamisha?
Ndio maana
Ndio jibu swali.
Mungu alimwambia avae hivyo.
Ala, Mungu kwenye Walawi amesema usiguse, sawa?
Ndio.
Yohana akavaa, sawa?
Ndio.
Akambatiza Mungu anaitwa Yesu, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo Mungu wenu kabatizwa wakati Yohana ana najisi, sawa?
Mungu wetu alibatizwa wakati.
Yohana ana najisi, sawa?
Sawa.
5:90 Qur'ani.
5:90 Qur'ani.
5:60.
Sikiliza hiyo sasa.
5:60.
5:60.
60.
5:60 tunamalizia hapo.
5:60.
Ngamia si haramu.
Ustadi 646 Qur'an.
Haya, soma.
646 inajibiwa na hapa 6 Qur'ani 146.